Kitendo cha Maalim Seif Sharif Hamad kuweza kukubali kuwa makamu wa rais wa Zanzibar kimeipatia Zanzibar shilingi za Kitanzania trilioni 1.6, na pesa hizi huwa zinatolewa na wafadhili, watu wanaoangalia demokrasia ya nchi kama nchi maskini kama hizi za Tanzania na nchi nyingi za Afrika ambazo zina tatizo la umaskini. Huwa mataifa ya Ulaya yanatoa kila mwaka shilingi trilioni 1.6 hizo kwa ajili tu ya utawala bora, demokrasia nchini. Sasa ikumbuke kwamba Zanzibar walikuwa na uchaguzi, na katika uchaguzi huo kulikuwa kuna dosari kubwa kuu mbili. Kumbuke dosari ya kwanza ni matumizi ya mabavu, ambapo jeshi la polisi lilikuwa likiwanyima haki au wakati fulani lilikuwa likitumia mabomu ya machozi kuweza kuzuia mikutano ya ACT Wazalendo ambayo ilikuwa ina mgombea wake Maalim Seif Sharif Hamad. Sasa hili ni kosa katika mikataba ambayo nchi inatakiwa ipewe hiyo trilioni 1.6 ilikuwa inavunjwa. Lakini kitu cha pili ambacho Wazanzibari au tuseme serikali ya Zanzibar ilikosea ni swala la kuweza kuua raia. Ikumbuke katika uchaguzi mkuu siku ya kwanza watu waliojitokeza kwenda kupiga kura waliweza kushambuliwa na polisi, kosa ambalo lilikuwa ni la serikali kwamba uchaguzi wa Zanzibar ufanyike siku mbili, kitu ambacho kilikuwa sio sahihi. Uchaguzi unatakiwa ufanyike siku moja wa rais pamoja na wabunge. Sasa Zanzibar kulitokea kosa hilo hapo la uchaguzi kuweza kufanyika siku mbili, hivyo Maalim Seif akapingana na hilo, akasema haiwezekani, tutapiga kura tu hizo siku zote mbili Wazanzibari wote, hakuna kusema kwamba siku ya kwanza iwe ya makundi maalum, kitu ambacho kilipelekea raia wengi wa Zanzibar kuweza kupigwa risasi na kupoteza maisha. So kidemokrasia au kidunia, kwa wale wafadhili ambao walikuwa wakitoa hizo trilioni 1.6 walikuwa katika wakati wa kufikia maamuzi ya kutozitoa kabisa, kutokana na kwamba nchi inakiuka uchaguzi wa kidemokrasia, lakini pia inaonyesha inavunja miiko ya kidemokrasia, na hivyo inaonyesha moja kwa moja ni nchi ya utawala wa kimabavu au wa kidikteta. So hali ilikuwa ni mbaya kwenye mahusiano ya Zanzibar na nchi za Ulaya ambazo ni wafadhili wa pesa hizo hapo ambazo hutolewa kila mwaka na jumuiya ya Ulaya. So hali ilikuwa ni tete, lakini Maalim Seif aliweza kukubali ombi ambalo lilikuwa ni la kikatiba na kisheria kwamba ikitokea chama kimeshinda uchaguzi zaidi ya 10% kinapaswa kutoa mgombea mwenza wa urais. So Maalim Seif chama chake cha ACT Wazalendo kilikuwa kimezidi asilimia hizo 10 na kilistahili kutoa makamu wa rais wa Zanzibar. So kikatiba Maalim Seif alikuwa akistahili, lakini kutokana na hali halisi ya uchaguzi ulivyokuwa, ulikuwa sio wa huru na sio wa haki. Alikuwa na uhuru wa kuamua kukubali ama kukataa, lakini kitendo chake cha kufikia uamuzi wa kukubali kimeisave Zanzibar kwa pesa ndefu sana. Ikumbuke kwamba Zanzibar sasa yale makosa ambayo yalikuwa yanaweza yakasababisha inyimwe kabisa msaada wa trilioni 1.6 yameweza kuondolewa kwa kitendo kimoja tu cha Maalim Seif Sharif Hamad kukubali kujenga serikali ya umoja wa kitaifa ambapo yeye atakuwa makamu wa rais. So kwa upande wa wale waliouawa wanaona ni kitu kibaya, lakini kwa upande wa maendeleo na miundombinu ya Zanzibar, trilioni 1.6 ni hela nyingi sana ambayo itasaidia Zanzibar kujikwamua na matatizo mbalimbali ya umaskini ambayo yanaikumba Zanzibar. So big up sana kwa Maalim Seif Sharif Hamad kwa kukubali na kuweza kuchochea maendeleo ya Zanzibar.